Taarifa kuu na hali ya taharuki imeendelea kutanda katika kaunti ya Mandera baada ya matatu kulipuliwa na kilipuzi cha kutegwa ardhini kinachodaiwa kutegwa na magaidi wa Al-Shabaab. Maafisa wa usalama wamefanikiwa kumkamata mshukiwa mwingine mapema leo hapa Nairobi, anadaiwa kuhusika na vitendo vya kigaidi. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatueleza kwamba viongozi wa eneo hilo sasa wanaiomba serikali kuimarisha usalama katika mpaka wa Kenya na Somalia.
Haya ndiyo mabaki ya matatu iliyokuwa imebeba abiria 13 iliyokuwa njiani kutoka maeneo ya Arabia ikielekea mjini Mandera kabla ya kukanyaga kilipuzi cha kutegwa ardhini. Watu 7 waliofariki kwenye mkasa huo walizikwa katika makaburi ya Koromei, kaunti ya Mandera. Abdi Ibrahim ni mmoja wa abiria 6 walionusurika katika ajali hiyo na kwake imekuwa ni mshtuko na jinamizi.
Askar horta meel nooga imaad wadada garab haysa.
Before the explosions, security officers who were on the road tried to stop us, but we didn't stop. I heard a loud explosion. The next thing I found myself at the hospital, and actually I can't explain what happened.
Mpaka sasa idara ya usalama imeweza kuwakamata washukiwa wawili. Mmoja alikamatwa Mandera jana huku mwingine akikamatwa Nairobi mapema leo kwa tuhuma za kuhusika na ugaidi. Idara ya polisi imesema kuwa Abdulkadir Hussein Mohamed alikamatwa akiwa na simu 95 aina ya Nokia kabambe na anasaidia katika upelelezi. Viongozi wa kaunti ya Mandera wanaomba Rais Uhuru Kenyatta na idara ya usalama kukaza kamba katika mipaka ya Kenya Somalia katika kaunti ya Mandera.
This is the same site where a number of officers, police officers, lost their lives a few months ago. We are, as leaders of this county, we are requesting, or rather asking the President of the Republic of Kenya to invoke his powers to ensure Kenya Defense Forces safeguard the territorial integrity of this nation.
Mahat Abdi, NTV.